Moja kwa moja tunaelekea katika kaunti ya Nyeri, tuungane na Martin Munene, mwanahabari wetu kutoka sehemu hiyo, tuzungumzie masuala ya ugatuzi kutoka nyanjani, tujue kama kweli masuala ya maendeleo yanafanyika ama ni magavana tu kujitajirisha.
Naam, asante sana Nimrod. Na tuweze tu kuweza kusikia wakazi wa eneo hili wa Nyeri wanasema vipi kwa suala hili la ugatuzi. Kwa kifupi, jitambulishe, tuambie unaitwa nani na tuambie ni miaka 6 baada ya ugatuzi kuzinduliwa hapa nchini. Wewe unaona ina faida ama hasara? Wananchi mnasaidika ama ni viongozi tu?
Niseme kwa majina ni Lawrence Mushori Mwaniki na mimi ni mkazi wa Nyeri County, na kulingana na hiyo swali umeniuliza, ningetaka kusema kwanza si swali rahisi, lakini kile nitasema ni kutoka wakati huo miaka 9 kuanzia devolution, kuna wale watu ukiwauliza watasema hakuna maendeleo, lakini kwangu mimi binafsi, maana nimetembea mashinani sana sana, nimeona mabadiliko makubwa sana, maana mitaa mingine ambayo haijawahi kuwa na light, ukitembea usiku ni kama mchana, tayari wameweka hiyo. Tena zile njia zingine zinaingia zile za mashinani humuhumu, ziko na murram tayari, hakuna matope. Juzi niliona kama kijiji moja inaitwa Gitodote Township, Gitodote Village, huko kwa shopping center tayari wameanza kuweka mawe. Ati ukitembea, bereni kulikuwa na matope mingi sana, lakini kwa sasa ukitembea unaona ni mawe, murram iko. Kwa hivyo ningetaka kusema hata kama kuna challenges, devolution inafanya kazi.
Haya, asante. Haya, tuweze kusikia kijana hapa. Na wewe nataka uniambie unaitwa nani na uniambie wewe unaona ugatuzi umesaidia au la?
Kwa majina yangu naitwa Peter Getheji, mimi ni mkazi wa hapa Nyeri. Kwa hiyo swali yenye umeniuliza, mimi nikiangalia sana ugatuzi haijatusaidia. Kwa sababu hatuko tuna expect ya kwamba tutaendelea kuwa na mashida zenye tuko nazo saa hizi. Tulikuwa tuna expect tutakuwa na ajira, nafasi za ajira, lakini bado hata ajira ni kukosekana, inakosekana. Maneno kama ya hospitali bado ugatuzi haijaingilia maneno ya hospitali venye tulikuwa tuna expect. Kwa hivyo mimi naona bado ugatuzi haijafikisha ile kiwango ya kuambiwa ya kwamba imesaidia kwa vile tulikuwa sisi tunatarajia. Matarajio yetu haijafikiwa. Maneno kama ya barabara, bado barabara ni mbaya. Tulikuwa tunatarajia kwamba ugatuzi itakuja, barabara zijengwe, lakini bado tuko pale pale tu. Ingine ni maneno ya ajira kwa vijana. Bado vijana waendelea kuteseka na tulikuwa tunatarajia kwamba ugatuzi itakuja iongeze nafasi, lakini hakuna nafasi, na ukienda kuuliza kazi hakuna. Kwa hivyo mimi kwangu, kwa hiyo sijaona ugatuzi imefikisha ile kiwango tulikuwa tunatarajia.
Naam, na tukimalizia, kuna suala la handshake, unaona ni kama imesaidia?
Ya handshake iko na mara mbili. Ilisaidia pande moja, ilisaidia kwa sababu Kenya ilitulia ikakuwa na amani. Pande ya pili tuko na shida kwa sababu ni kama Kenya sasa hakuna opposition, na nchi kama haina opposition hatuoni serikali ikipewa changamoto ile ya ndio serikali ifanye kazi. Kwa hivyo kama serikali kama hakuna opposition, tunaona bado handshake iko na pande mbili.
Haya, sawa. Haya, wa mwisho hapa kwa kifupi sana, devolution inafanya kazi, inasaidia maula?
Kwa majina yangu naitwa 150 ama MCA Mwagole kutoka hapa Nyeri County. Ile tumeona devolution imefanya kazi kwa sababu ukienda na huko mashinani kuna mambo mingi sana raia wamefikiwa. Ukienda pande ya mabarabara, zamani hatukuwa na mabarabara zimetengenezwa. Ukienda hapa kwetu hapa kaunti hii yetu ya Nyeri, ukienda na huko mashinani mabarabara zimetengenezwa, ikiwa ni health imekuwa mzuri. Sisi tunaona mabadiliko imekuja kwa ugatuzi, lakini mambo ile tunaona ile Matiang'i, ile kazi Matiang'i amepewa atafanya kazi kwa sababu ndiye atafanya hiyo mambo ifikie wananchi kabisa. Ile kazi imeendelea, ile kazi imefanywa ikiwa ni mabarabara zote ifanywe kazi imalizike, lakini Matiang'i afanye kazi yake. Na mambo ingine hii ya kusalimiana, ile mambo ilifanya serikali yetu ifanye kazi.
Kwa sababu tunaona watu wa sasa wanafaidika na hii kusalimiana hii salamu, kwa sababu raia tu hawabadiliki, hakuna kitu imebadilika.
Naam, asante. Huyo anasema kwamba kwa swala la handshake anaona ni kwamba raia hawafaidiki, lakini kwa swala la ugatuzi anasema watu wamefaidika. Wengine tu wanasema kwamba ukienda mashinani wanaona ni kama kwamba kuna baadhi ya vitu ambazo zinasaidika, lakini swala la ajira kwa vijana linaibuka sana katika kaunti ya Nyeri, wengi wakisema kwamba walitarajia ugatuzi utaleta nafasi za ajira na kazi, lakini wanasema kwamba bado wao wanaona kwamba hawapati ama hawafaidiki, haswa kwa swala la kazi ama kupata ajira kama vijana hapa katika kaunti ya Nyeri. Narejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.
Naam, asante sana wageni wangu hapa hawaishi kuzungumza tu, yani ni kero tupu tu, yani ufisadi, ugatuzi, kila kitu kinawakera tu. Brian Mutia, nianze na wewe, nini kinakukera bwana?
Kitu cha kwanza Nimrod, niseme kwamba
Yani huko kwenu hakuna maendeleo kabisa, ama yapo
Makueni maendeleo yapo.
Makueni maendeleo yako mengi,
lakini
Mimi nimezaliwa Nairobi,
Makueni ni kuzuri.
watu nasikia wanauza maembe, wanatengeza juisi, sijui nini,
nikasomea Makueni, nikalelewa Nairobi. Tuseme kwamba Makueni wanajaribu.
ama hata hiyo juisi hamna.
Hiyo juisi kwanza hatujaiona.
Sio ndo alijenga hospitali sijui na milioni.
Kitu cha kwanza juisi yenyewe hatujaiona, kusema ukweli. Hiyo tu tunaiona kwa Facebook na kadhalika, lakini maazimio yenyewe ya kutengeneza juisi yapo, lakini hayajaonekana kule yakikunywa na kina Joy, akina Bichachi na kadhalika. Kwa hivyo lakini tuseme kwamba Bwana Nimrod, mfumo wa ugatuzi ndio habari njema kwa taifa letu tangu tupate uhuru bila shaka.
Bila shaka, maana kuna sehemu kulikuwa hakuna stima, hakuna lami, hakuna nini, haionekani kabisa
Manake maendeleo yalikuwa hayaonekani kule mashinani, lakini sasa tunajivunia kwamba tunao mfumo ambao waweza kumwezesha mwananchi pale chini kuona matunda ya serikali na kuanza kuifeel ile serikali pia kwa ukaribu. Maanake mbeleni walikuwa wanasema hatusikii serikali ikiwa kule Nairobi. Kwa hivyo niseme kwamba kuna yale mazuri ambayo yamekuja na ugatuzi na kuna yale pia mabaya. Mabaya ni kwamba, ama huzuni wangu ni kwamba tumegatuza swala la ufisadi, tukautoa kule Nairobi tukapeleka kule chini.
la ufisadi.
Manake zile hela tunapewa ama sisi kama magatuzi ama majimbo ni pesa ambazo zinafaa kuwa za msaidia yule mwananchi, lakini mwisho kuangalia kwamba yule mwananchi mwenyewe isipokuwa kalami tu kana kamoja pale, katangi kamaji kanawekwa pale kamoja, ile real development ama yale maendeleo aswa mwananchi hayaoni, isipokuwa kaunti kidogo kidogo zile za pale Northeastern hivi. Manake nilikuwa pale kabla ugatuzi hujafika, kwa mfano Wajir, Marsabit na Mandera pia, utapata kwamba pale unaweza enda ukasema kweli hapa mfumo wa ugatuzi umewafikia wananchi pale, lakini yale mambo mengine kama mambo ya maji, masomo, zile infrastructure, mahospitali bado hayajakita mizizi pale vizuri.
Nimeona mabadiliko imewafikia. Wakili Joy, je, unahisi kwamba pia katika hili tatizo la ufisadi kufikia katika sehemu za gatuzi ni kwamba yule appointing authority ndiye mwenye kuamua miradi itakayofanywa, wale watakaosimamia miradi, wale watakaofungua karatasi za tenda ni kina nani, yule atakayepigia simu tumwambie kuna tenda fulani tuachilie ya barabara ama nini, ndio atakuwa wa kwanza kuwajulisha. Je, hilo ndio tatizo limetokea kwamba hata hakuna wasimamizi ama wale wakaguzi wa kusema kwamba fedha fulani tunaona zinaporwa hadharani tu, haswa na magavana, kwa sababu naona kuna wengine ambao wamejitajirisha kwa muda mfupi tu,
Ni vile daktari amesema kwamba ufisadi pia uligatuliwa katika mfumo huu wa ugatuzi, na shida ni kwamba kuna maendeleo mengi ambayo tunaona katika majimbo na kwangu mimi naona nitaweka vipi? Kuna yale ambayo yanafanywa na serikali ya ugatuzi, lakini pia kuna wawekezaji wamerudi katika majimbo, maana wameona kuna nafasi za kujitayarisha.
nafasi za kujitajirisha pia
Kwa mfano utapata kama sasa ukienda katika jimbo lolote Kenya, utapata kuna hoteli ambayo ukiingia afadhali inatajika. Hapo mwanzo ulikuwa ukienda ni kuna mahali nyuma ya duka, ukipata
ilikuwa hakuna, na ni kwa sababu wawekezaji wameanza kuingia.
Vibanda vibanda kule.
afadhali kitanda cha 200 ndio utapata, utasema ati ndo hoteli. Lakini sasa unapata kuna wawekezaji ambao wamerudi na wakileta rasilimali yao katika kaunti na wakifanya biashara katika kaunti, unaona kwamba pia sura ya kaunti inabadilika. Hilo si jambo ambalo ugatuzi umefanya, serikali ya ugatuzi ndio limefanya, lakini ugatuzi ndio umefungua hiyo nafasi ya watu kama hao kuregesha fedha zao nyumbani na kuleta pia angalau maendeleo. Pia tumeona kwamba kila kaunti imejikakamua angalau iko na chuo kikuu. Haya, kama hivyo vyuo vikuu kweli vinatoa huduma ambayo inahitajika ama inastahili, si jambo ambalo nataka kuingilia, lakini unaona angalau wamejikakamua kwamba Kama sasa conference inafanywa Kirinyaga University.
Kama sasa wanafunzi hawana haja ya kuja Nairobi kusomea chuo kikuu. Naam.
Tulikuwa tumewahi sikia Kirinyaga University mbeleni.
Naam, bila shaka.
Unaona kila mtu amejikakamua.
Lakini je, pia tutajiuliza viwango vya elimu kule vinavyotolewa katika baadhi ya vyuo hivi pia ni vingine vya kutiliwa shaka, sio?
Na si ndo nasema hapo sitakanyaga sana, lakini unaona kwamba kuna huo ukakamavu.
Zina makasoro pia yake.
Naam.
Hilo ni jambo ambalo kwangu mimi naona ni faida la ugatuzi, kwamba watu wamefungua macho, hata vijana hawakimbilii kurudi Nairobi. Unapata watu hata wanarudi katika majimbo yao kujaribu kuinua. Kama Mark amesema atarudi Bungoma, ajaribu kuona hiyo carcinogenic,
Bungoma tutamkaribisha kule, tutamsindikisha kule,
Bila shaka.
kama anaweza ongeza na ngazi pia
Mahindi ya kuchoma nini na nini kadhalika.
tutamsindikisha mahindi choma, kuku,
Wakili Omari, lakini ikumbuke
ya
ingoko,
kwamba hizi huduma si hisani, zingine zinafanywa kama ambaye ni hisani, kana mtu amechaguliwa.
supermarket. Aha.
Kwa kifupi tu, kwa kifupi tu.
Kwangu mimi nasema kwamba huduma za serikali sio hisani, it's not a privilege.
No.
Hizo ni huduma watu wamelipia kwa ushuru.
It's not a favor.
Katika ile kaunti nimetoka Nyamira kule, upande wa Nyamira kule, nasema kwamba ile kaunti na kaunti zingine, Wakenya tusijaribu kumzaa mtoto leo na tuhitaji ule mtoto akuwe mchanganuzi ama akuwe mwanasheria shupavu
Awe anatembea anazungumza
changanuzi.
kama sisi. Lazima hatua kwa hatua tukubalie zile counties.
kwa hatua
2010 zikianza, kulikuwa hakuna sheria, kulikuwa hakuna ofisi, kulikuwa hakuna chochote. Kwa hivyo miaka mitatu minne ya kwanza zilikuwa zinaweka taratibu za kwanza. Second term wale magavana wameingia katika kipindi cha pili kidogo, sasa kuna sheria ambazo zinaorodhesha taratibu za kufanya kazi, jinsi ya kuajiri watu. Kwa hivyo kwangu mimi nasema kwamba tusitumie kigezo cha serikali ya Kenya iliyoanza mwaka 1901.
moja.
1901 ndio serikali ya Kenya ilianza ya mzungu mpaka wa leo. County government zimeanza juzi. Kwa hivyo tuzipe
6 years.
Tuzipe muda.
muda, tusiharibu institution zetu.
Tuzibembeleze
Ndio kuna makosa, lakini tuangalie, je, kuna uzuri uliozidi makosa yaliyotendeka?
Na kusikia kwa makini sana, kwa
Kwangu mimi nasema kwamba njia ya
kwa umbali tu amsikie muda
polepole wanasema kwamba tuzipe muda, hela ziendelee kuliwa.
Lakini tuko Lancaster
kuelewa.
lazima tu Nimrod sivyo hivyo.
Ndivyo hivyo, ushampata vizuri Nimrod.
Mimi sio Rasanga, ule Rasanga ndio nasikia anasema kwamba hata vuta watu kwa sababu ni marafiki zake. Kitu ninachosema ni kwamba asasi za serikali kama EACC, DCI, Ministry of Finance ziweke
wafanye kazi yao.
Mikakati.
mikakati.